Kuna jambo litakiwa kulitii tangu mwaka jana, hujalitii mpaka leo. Mpaka utakapotii ndio itakuwa. Kwa hiyo kutokutii au kutokushika maagizo ya Bwana ni mkakati mkubwa sana wa adui wa kutuchelewesha. Kutokutembea katika kweli, kuwa muongo, kuishi maisha ya uongo. Unachosema sicho unachomaanisha. Unamaanisha kingine, unafanya kingine. Ukiwa na fulani ni mwingine, ukiwa kwingine ni mwingine. Maisha ya uongo. Hiyo yote ni kucheleweshwa. Unacheleweshwa, unacheleweshwa mpaka muda unakwisha. Kutokufundishika. Mungu anakufundisha, hawezi kukubariki bila kukufundisha. Taka uendeshe gari, lazima akufundishe kuendesha gari. Taka uendeshe ndege, lazima ufundishwe. Taka kuwa mke mwema, mume mwema, lazima ufundishwe. Taka kufanya biashara, lazima akufundishe. Anayo namna nyingi ya kufundisha. Tumeona kwenye hiyo Zaburi ya 119 akisema, ulinitesa, yale mateso yakanifundisha. Wakati mwingine mateso, changamoto ni njia ya kutufundisha. Kwa hiyo adui anatupitisha au anatuchelewesha kwa kutumia hila na mipango mbalimbali. Dhambi ni mkakati mkubwa wa kutuchelewesha kama si kutuzuia. Kwa hiyo tunapenda kumwomba Mungu, tunapenda kupiga hii roho ya kucheleweshwa. Tumwombe Mungu atusamehe. Tumwombe Mungu aturehemu pale ambapo hatukusikia sauti yake. Alisema hatukusikia. Kwa nini hatukusikia? Hatukuwa tayari kusikia. Hatukuwa kwenye laini ya kusikia. Maana ili usikie sauti ya Mungu lazima uwe kwenye laini fulani. Sana mtu anakupigia simu, kama hauko kwenye ile laini au uko mbali na simu yako, uko mbali na laini yako, hautasikia. Kwa hiyo tumuombe Mungu atuhurumie. Ndio maana tumeimba wimbo wa damu ya Yesu, atusamehe kwa kutokusikia, atusamehe kwa kutokushika maagizo yake, kutokuyafuata, atusamehe kwa kutembea na kuishi katika uongo, atusamehe kwa kutokufundishika, kutokuwa tayari kukaa darasani. Darasa linakuja unalikwepa. Tunakwepa, tunakwepa, tunakwepa. Kwa hiyo Mungu aturehemu, kwa sababu kwa namna yoyote ile tuliyoshiriki kucheleweshwa.